Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mambo vipi Mwanamino TV, karibu sana kwa mara nyingine. Asante sana kwa kusubscribe YouTube channel yetu, na nakuomba wewe ambaye bado hujasubscribe bado una time nzuri ya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Alikiba alitoa ya moyoni kama shabiki damu wa timu ya taifa ya Taifa Stars, lakini pia akiwatia moyo wachezaji pamoja na mashabiki na Watanzania wote kwa ujumla. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare moyoni baada ya Taifa Stars kupoteza mchezo wao wa kwanza kwenye Group F, mchezo wa kwanza wa AFCON pale Ivory Coast, ambako mchezo uliisha kwa Taifa Stars kuadhibiwa mabao 3-0 dhidi ya MOROCCO. Sasa baada ya matokeo haya ambayo ilikuwa matokeo mabaya kwa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla, Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe usomao namna hii: kuchezea timu ya taifa ni tofauti kabisa na kucheza kwa ajili yako. Taifa Stars unatakiwa kucheza kwa ajili ya Tanzania, ila ndiyo matokeo ya mpira. Next match tupambane kwa ajili ya Tanzania. Poleni kwa kazi kubwa mlofanya, kwa sababu MOROCCO sio timu ya kawaida Afrika. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na urudia kwa mara nyingine ujumbe wake, aliandika: kuchezea timu ya taifa ni tofauti kabisa na kucheza kwa ajili yako. Taifa Stars unatakiwa kucheza kwa ajili ya Tanzania, ila ndio matokeo ya mpira. Next match tupambane kwa ajili ya Tanzania. Poleni kwa kazi kubwa mlofanya, kwa sababu MOROCCO sio timu ya kawaida Afrika. So Alikiba ametuambia hapo kwamba MOROCCO ni timu ya kuogopwa kweli, na sio kwamba ameongea uongo. MOROCCO ni timu kubwa sana Afrika. Tunajua wote maajabu ambayo MOROCCO waliyafanya hata kwenye kombe la dunia. Watu wengi walitabiri kwamba kombe la dunia ambalo tulimaliza majuzi tu, MOROCCO ndo walikuwa wanaenda kulichukua, japokuwa lilienda kwa Argentina, lakini hawa MOROCCO walikuwa wanacheza mpira mkubwa sana na waliiwakilisha vizuri sana Afrika kimataifa. Kwa hiyo Ali anasema kwa sababu MOROCCO ni timu kubwa, basi inabidi tu wachezaji wa Taifa Stars wapewe big up hata kwa hiyo tatu ambayo tulipewa. Labda tungekula zaidi ya hizo tatu, lakini hata kwa hizo tatu ni nguvu kubwa ambayo imefanyika hadi MOROCCO kuifunga Taifa Stars mabao 3. Una lipi la ku comment, like maoni yako? Ni vyema zaidi utokee comment yako hapo chini, lakini kubwa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kuchukua nafasi kubwa mitandaoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.